لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله، tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na kila kitu katika ulimwengu huyu kinautangaza uwezo wake na ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa nuru ya Uislamu, na pia tunambembeleza Allah kwa mapenzi yake na kwa huruma wake na kwa ukarimu wake, nasi atufishe hali ya kuwa tuko Waislamu waliosimama katika msimamo uliokuwa mzuri. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kwamba Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na kwa mapenzi yake na kwa huruma wake, Allah, nasi tunakuomba utuweke katika orodha ya waja wako wema. Waheshimiwa Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu, tumche na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Mwogopeni Allah mnapokuwa na shida, mwogopeni Allah mnapokuwa na furaha, mwogopeni Allah mnapokuwa mahala pasiri, mwogopeni Allah mnapokuwa mahala padhahiri, kwani kumwogopa yeye Allah ndio njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndio wasia wake Mwenyezi Mungu mtukufu, aliwahusia waliokuwa kabla yetu Na wasia huyo mzuri akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, mawaidha yaliyokuwa mazuri kwa yule mwenye akili timamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Allah aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa taala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa taala. Ikhwata iman, ndugu zanguni katika imani, dini hii ya Uislamu ni dini ya watu kujishughulisha, sio dini ya watu kutia na kulea mikono na kukaa kwenye mabaraza. Unawakuta watu wamekaa kwenye mabaraza wakiwa katika mazungumzo mbalimbali. Miongoni mwao kuna watu wenye nguvu, miongoni mwao kuna watu wenye uwezo, miongoni mwao kuna watu wenye ujuzi mbalimbali, lakini wamekaa wanashindwa kujishughulisha na maisha. Je, haya ni katika dini? Haya bila shaka sio katika dini. Anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul kasbi atyab, ni pato gani ambalo ni nzuri zaidi mbele ya Allah, linamheshimisha mwenye nalo, linampa mwenye nao hadhi na heshima na utukufu. Anakuwa akisema neno kwenye familia anasikilizika kwa sababu ana nini? Kwa sababu ana pesa. Mtume sallallahu alayhi wasallama anajibu swali hilo, anasema amalu rajuli biyadihi, ni kazi ambayo mtu anaifanya kwa mikono yake, anakula kupitia jasho lake. Hicho kitendo kinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana wa watu kutafuta maisha. Qala Allah ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, fa idha qudiyatis salatu, mtapomaliza kusali. Allah tabaraka wa ta'ala anazungumzia sala tukufu ambayo ni sala ya Ijumaa, anasema wadharul bai', acheni biashara. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sala itapomalizika tawanyikeni katika ardhi, wabtahu min fadlillah, mkatafute fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathira, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Huyu ameamka amepita katika njia yake, na huyu ameamka amekwenda kwenye kibarua chake kwenda kupambana. Na ndio maana Allah tabarak wa taala akasema famshu fi manakibiha, piteni katika njia za ardhi, piteni katika njia zake. Wakulu min rizqi, na mle katika riziki zake. Angalia jinsi mitume walipokuwa na cheo na heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwachagua katika walimwengu. Allah anasema wama arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq, na wala hatukuwatuma mitume wowote kabla yako ya Nabii Muhammad, isipokuwa mitume hao walikuwa wakipambana kwa jasho lao, wakitafuta chakula, na walikuwa baadhi yao wakiingia masokoni kwa ajili ya kufanya biashara, wanatafuta mlo kupitia nguvu zao. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna nabiya Allahi Dauda kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa Nabii Allahi Daud akila katika kazi za mkono wake. Na Allah tabaraka wa taala anatusimulia ndani ya Qur'ani, walaqad ataina Dauda minna fadla, hakika tulimpa Nabii Daud fadhila na heshima. Allah alimpa nini? Alimtunuku nini? Alimtunuku utume. Allah akampa ufalme, Allah akampa elimu, Allah tabaraka wa taala akampa nguvu za kufanya kazi. Alikuwa ni fundi chuma. Wakana Nabiyullahi Dauda haddadan, alikuwa ni fundi chuma, alikuwa atumii moto wala makaa.
Katika kufyora vyuma, bali Allah tabaraka wa taala alimpa nguvu, wa alanna lahu alhadid, na tukavilainisha chuma kwa Nabii Daud, wa allamnahu san'ata labusin lakum, tukamfundisha Nabii Daudi kutengeneza mavazi ya vita kwa ajili yenu, lituhsinakum min ba'sikum, ili ya kuhifadhini katika kupigana kwenu. Ibadallah, alikuwa na cheo, alikuwa na heshima. Leo namkutana kijana bado akingaliki na nguvu, wazazi wanapiganisha, wanamfanyia mpango wa kwenda kutafuta maisha, lakini anaamua kuacha, anarudi, anakuja kukaa kwenye kijiwe, anakaa kwenye mabaraza, anahangaika mtaani, anashindwa kujishughulisha. Haya sio katika Uislamu, ndugu zanguni katika imani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa, je, Mtume ulikuwa unachunga mbuzi? Mtume akasema ndiyo, nilikuwa ninachunga mbuzi. Wama min nabiyin illa ra'a alghanam, hakuna nabii yoyote isipokuwa alichunga mbuzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuntu ar'a alghanama liqararita, nilikuwa ninachunga mbuzi nalipwa pesa kidogo, lakini anahitaji heshima na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na alifanya biashara Mtume sallallahu alayhi wasallama, kapambana katika kutafuta riziki. Sio unakaa hali ya kuwa Allah kakupa nguvu, unakaa haujitambui, haujielewi, kisha unakaa unapiga makelele, maisha yamekuwa magumu, watu watakimbilia wapi? Watu wanashindwa kujishughulisha, vibaraza vinazidi kuongezeka, watu wanashindwa kufanya shughuli, wamejiachia. Tazama Allah tabaraka wa taala namna anapozungumzia ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inni la amqutu ar-rajula an arahu farighan laisa fi amali dunya wala akhirah, hakika mimi namchukia mtu zaidi ambaye amekaa hana shughuli ya kufanya, amekaa na pita pita na hangaika. Na pia ninakubali kwa moyo nikitamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Katika kuwaheshimu wazazi wako na kuwa mtiifu kwa wazazi wako ndiyo sababu ya wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu, mnishukuru mimi na mshukuru mazuri ya wazazi wenu. Na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie miongoni mwa hao. Wanasema Waswahili katika mithali yao, mdharau kazi ufa maskini. Kazi ndo msingi wa nini? Ndo msingi wa maisha. Pambana kabisa ndugu yangu Muislamu. Katika hali hii ndo Allah ametuamrisha akasema, waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana wa watu kutafuta maisha, kwenda kwenye shughuli na harakati. Hii ni aya katika aya za Qur'ani. Allah hajaweka aya eti watu wakae washindwa kujishughulisha. Angalia umoja katika wanachuoni wakubwa kabisa ambaye anaitwa Ibrahim ibn Adham, ni umoja katika mashekhe wanaoheshimiwa. Anazungumza al-Imamu al-Auza'i, Mwenyezi Mungu amrehemu, alimuona siku moja huyu shekhe mkubwa akibeba kuni kabisa, akamwambia unabeba kuni na una wanafunzi kibao, una wanafunzi kemkem. Sikiliza jibu la huyu shekhe, anamwambia balaghani an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anna tahammula fil halali thamanuhu aljanna, imenifikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba mtu kupambana na kuchoka ili ale halali yake, ili arudishe heshima yake katika familia, arudishe nafasi yake katika familia, inabidi mtu afanye nini? Ale kwa jasho lake, ale halali yake. Thamanuhu aljanna, thamani yake ni mtu kuipata pepo. Ibadallah, waja wa Allah, na mtu unapofanya kazi yako jitahidi uifanye kwa uzuri kabisa, hali ya kuwa mashallah we mwaminifu katika kazi yako, na hali kama hiyo ndio Ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda kwa waja wake, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu pale anapofanya kazi aifanye kwa uzuri zaidi, aifanye kwa uhodari. Kama ukiwa fundi uwe fundi kweli bana, huu ni dekarashe mashallah, huyu akikushikia gari huyu kabisa hautakwenda kwa fundi mwingine. Maana yake huyu ni mwalimu akikufundishia mtoto, kwa kweli mtoto atakuwa na elimu iliyokuwa bora. Ndo hali ambayo Allah tabaraka wa taala anaipenda. Na kazi yote inatakiwa mtu aheshimiwe, msidharauiani kupitia kazi. Leo inaonekana watu wenye kuja kuogota takataka, watu wenye kutembeza biashara ndogo ndogo, wanatafuta maisha. Labda mtu anatembeza miogo na nini na karanga, amefika pale kwenye garaji, wanamwita, wanamwambia tupe hapo muogo 1000, tupe hapo na karanga, anakana wamenyea na wapa. Kisha baadaye saa kumpa pesa mtu anakwepa, anajifanya kama yeye haelewi, mtoto wa mjini anashindwa kuelewa kama huyu mwanamama hataki maisha ya kwenda, anafanya nini? Ananyoosha mkono, anaombaomba, anataka heshima, alinde utu wake. Kisha wewe unamdhulumu. Wa man yadhlim minkum, na yoyote atakayedhulumu miongoni mwenu, nudhiquhu adhaban kabira, tutamuadhibu adhabu iliyokuwa kubwa. Mpe maisha, mpe riziki yake. Huyo anafanya sababu ya kutafuta riziki, lakini anamtegemea Allah tabaraka wa taala. Kisha na wewe unamdhulumu, ukitizama mtaji wake pesa kidogo kabisa. Bali wafanyabiashara kama hao wenye hali za chini ambao mnawaona labda anatereka bwavuka wake barabarani, unamuona huyu anaendesha biashara ndogo ndogo, ikiwa kama utakuwa umejaliwa uwezo umepita, unamwachia na sadaka yako kidogo ili ajiendeleshe kimaisha. Ndio dini ya Uislamu ndugu zanguni katika imani. Na ndio maana mzee mmoja katika wazee wa cha Mungu kabisa anamuona kijana wake anaingia na kumpa habari, bana, baba amekuja kugonga yule mwenye kuogota takataka. Baba akamwambia kijana, hapana, acha kusema maneno kama hayo, takataka ni sisi, sio yeye mwenye kuogota takataka. Angalia wazee wenye malezi mazuri. Leo mnamfundisha mtoto kumdharau mfanyakazi. Maana yake unaona mfanyakazi wa nyumbani hana chochote, unamwambia mtoto wako amfunjie nini heshima. Maana yake unashindwa kumlea mtoto katika maadili yaliyokuwa mema. Lakini angalia mzee mcha Mungu anamwambia takataka ni sisi. Si unaona kama anakuja kututolea sisi takataka ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Maana yake malezi yaliyokuwa mazuri, haya ni malezi ya waja wema wanaowalea watoto zao. Lakini leo unamfundisha mtoto wako kudharau watu. Na leo imejulikana, maana yake mtu akisoma udaktari anaonekana huyo ndo kasoma, akiwa amesomea mambo ya engineer ndo anaonekana huyo ni msomi. Lakini kama amefanya kazi za mikono wanaona kama huyo mtu ni mwokota takataka, hana nafasi yoyote. Anafanya kazi za garage, unaona watu wanakaa wanachafuana. Usichafui kazi ya mwenzako, bali kila mtu amheshimie mwenzake katika nini? Katika kazi yake. Ndo dini ya nini? Ndo dini ya Uislamu, ndugu zanguni katika imani, kwa sababu hakuna mbora mbele yenu isipokuwa yule ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, tujitahidi kumcha Allah tabaraka wa ta'ala, turudi katika wajibu wetu, tujipe heshima, kwa sababu jamii kwenye inaelekea, wa vijana wamekuwa wengi mtaani na wanapiga makelele, maisha yamekuwa magumu, hali ya kuwa Allah amekupa nguvu, hali ya kuwa wazazi mashallah wamepiganisha, wamekufanyia sababu ya kufungulia duka, lakini umeshindwa. Wamefanya sababu ya kukutafutia kazi, lakini umeshindwa. Unataka tu kulea mikono tu. Ukiona mtu anapita, nichukulie kikombe kimoja hapo, fanya hivi na hivi. Ndio hali kama hiyo utaishi nayo ndugu yangu Muislamu. Wasualu dhillun, kuombaomba ni kujidhalilisha na kushusha hadhi yako ndugu yangu Muislamu. Hali ya kuwa una mikono, una nguvu, pambana utafute riziki yako ya halali. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, fa idha qudiyatis salatu, sala itapokwisha mfanye nini? Fas'au. Allah anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, sambaeni katika ardhi, tawanyikeni katika ardhi. Kila mtu aende katika shughuli yake, afanye zoezi ya kazi yake. Leo ukipita barabarani, masokoni, unaona wakina mama ndio wengi wanafanya biashara. Maanake wanaume wengi leo tunaishi kwa kulelewa na watu wanakaa, vijana wadogo wanajisifu, wanasema wamama wanajua kulea. Unaona vijana wadogo wanashindwa kushughulika, kisha wanasema shekhe wa hawa mama wanatulea kweli kweli, malezi mazuri, Siku utafukuzwa ndani ya nyumba, unapewa ni shashe yako tu, toka. Kila kitu ni cha mwanamke. Leo unamuona kijana anatembelea gari, amevaa vizuri, kisha anakaa sasa anamchafua mwanamke ambaye kampa heshima, anakaa kwenye ligala. Basi mimi nimeoa mwanamke kwa sababu ya kumpenda, mimi nimemuoa kwa sababu tu ya maslahi. Unaona kama ana sura kufanana na mimi, ya kuoana na mimi, unaona kama ana sura mimi ya kumuoa. Subhanallah, unavunja heshima ya nini? Ya ndoa. Mtu ambaye anakuweka wewe, unakula riziki yake, unavaa kwa pesa zake, unakula chakula chake, huko ndani ya nyumba yake, labda unatembelea gari lake, kisha unakaa unachinyanyua, unashindwa kukumbuka fadhila ambazo anazokufanyia. Subhanallah, unakaa kwenye ligala, unaanza kujigamba na kujinyanyua. Ule mwanamke basi, mimi na watu wangu hapo wazuri na wakwangu ni fulani, yule mimi niko naye tu kimaslahi. Ndio watu wengi leo wanakaa wanategatega manteni huko nje, wanashindwa kujishughulisha. Kama utampa mke wako mtaji, na wewe jishughulishe, sio unampa mtaji kisha wewe unakaa sasa unataka uletewe, ndio baadaye unaletewa chakula wanakufyonza, unaletewa chakula, ukimuita mke hakuishiki, kwa sababu hakuna nini? Hakuna heshima. Na heshima aliyojivulia ni nani? Ni wewe mwenyewe ulishindwa kuelewa nafasi yako. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, turudi katika dira ya wazee wetu. Tazama wazee wetu katika miaka ya nyuma, namna wazee wetu walivyokuwa na heshima, namna wazee wetu walivyokuwa wanapambana, wakiishi katika mashamba, wakitoka huko shambani, mtu anakuja na kazawadi kake, anakuja anatoa kwa jirani. Walikuwa wakichangia na ukarimu ulikuwepo kwa wazee, walikuwa wakifuga, walikuwa wafundi. Hii heshima na dira ilikuwepo kwa wazee wetu. Lakini tazama hata kazi zetu tumeziharibu. Unaona vijana wanashindwa kufanya kazi, ukiwagusa kidogo anakuambia hizo ni kazi za warengerenge, hizo ni kazi za warengerenge. Kuna kazi za warengerenge. Mzarau kazi ufa nini? Ufa maskini. Utakaa unaombaomba, unazunguruka huku na huku kwa sababu ya nini? Ya maisha ambayo uliyachagua. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, fa idha faraghta fansab, utapomaliza shughuli zako za dunia, harakati, utapopata muda fanya shughuli zako za kawaida. Tunamalizia na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema ma akala ahadun ta'aman khairun min an yaakula min amali yadihi, hajawahi kula umoja wenu chakula kilichokuwa chakula kizuri, chakula safi, isipokuwa kile chakula ambacho anachokikula kupitia jasho lake, anachokila kupitia nguvu za mikono yake, anachokila kupitia nguvu zake. Hii ndio hali ambayo Muislamu unatakiwa uishi, ukipambana, jishughulishe huku na huku, pambana, wala usikati tamaa, kwa sababu arraziqu huwa Allah, mtoaji wa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alituambia tufanye sababu, na yeye atafanya nini? Ataturuzuku yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabin nabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khayra man tajawaza wa afa. Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'iffata wal-ghina. Rabbana atina fi dunyana hasana, rabbana atina fi dunyana hasana, rabbana atina fi dunyana hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhiratina hasana وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.